Wakati ambapo Simba hapo jana wametangaza kuelekea kule Uturuki kwa ajili ya kwenda kuweka kambi yao ya maandalizi ya msimu ujao, leo hii kupitia kurasa zao za Instagram za mitandao ya kijamii wamepandisha video inayoonyesha kwamba tayari orodha ya majina ya wachezaji ambao wamesajiliwa 2023 2024 ndani ya kikosi hicho yamekwisha kufika kwenye idara ya habari na mawasiliano ndani ya Simba, ikiongozwa na afisa habari wa timu hiyo, na si mwingine ni Ahmed Ally, semaji la Kafu, semaji la Super Cup, lakini pia semaji la mabingwa. Hivyo amezungumza na kupitia kurasa hizo za Instagram. Hiyo video inaonyesha Ahmed Ally yeye akiwa zake yuko bichi, kisha baada ya hapo alivyokuwa zake bichi, inaonekana kama unavyoona alipokea simu, kisha baada ya kupokea simu aka forward SMS iliyoandikwa kwamba tukutane ofisini. Lakini kupitia kurasa rasmi ya Simba Sports Club wana Lunyasi, baada ya kupandishwa kwa video hiyo, wao waliandika caption inayosema ya kwamba inaeleza kuwa tayari ya kwamba ilikuwa ikiandikwa kwamba orodha ya usajili mpya 2023 2024 imefika katika kitengo cha habari na mawasiliano. Pakua Simba app, lipia, alafu subiri sajili za moto kuja kuimarisha kikosi cha mnyama. Lakini watu wamekuwa wakisifia kile ambacho wamekifanya na ule ubunifu ambao wameufanya Simba, watu wakisema kwamba jamani, hili ambalo umelifanya ni jambo zuri. Wengine wakacomment wakasema chaji simu, weka bando, huku wengi wakisema ya kwamba tunasubiri, wakionyesha namna fulani ya kwamba wanaosubiri kwa hamu ama wanasubiri kwa hamu majina ya wachezaji hao ambao tayari wamekwisha kusajiliwa ndani ya kikosi cha Simba, huku wakisubiri ya kwamba kitengo hicho cha habari na mawasiliano waweze kuyashusha majina hayo na yaweze kutangazwa rasmi. Lakini hiyo ndio video ambayo imepandishwa kwenye kurasa za Instagram za Simba, wakiupiga mkwara mzito, huku akisema ya kwamba tayari majina ama orodha ya wachezaji watakaosajiliwa Simba imekwisha kufika mezani kwenye kitengo cha habari. Tuambie kwako wewe, nani unatarajia utaona ananasa saini ndani ya timu ya Simba Sports Club msimu huu?